Ni wewe ndio kuja kukwambia.
Good morning, ladies and gentlemen.
Morning.
So Abdul, Mwinyi, okay. Yeah, okay. I hope kila mtu yuko poa, kazi inaendelea vizuri, si ndio?
Yes.
Kama mnavyojua kwamba uchumi wa kampuni yetu imezoroteshwa mahali pakubwa sana, hasa tukizingatia na ile gonjwa hili la corona limechangia pakubwa sana uchumi wetu wa kampuni kudorora. Hivyo basi, juzi nilikuwa na kikao na mwekezaji wetu mkuu, na katika yale maongezi tulionelea kwamba baadhi yenu nitawafuta kazi, na wengine watafanyia kazi nyumbani.
Boss, ukituachisha kazi maisha yatakuwaje boss?
Alafu bwana boss, ukizingatia mimi nilichukua loni tu juzi na sijailipa pale popote pale. Sasa ukisema twende nyumbani, mimi nitailipa vipi?
Sasa sisi bosi, kule nyumbani sisi tutakula nini sisi?
Boss, mimi nimeoa juzi tu. Sasa ukiniachisha kazi mimi boss, mke wangu atakula nini nyumbani boss?
Boss, boss, kama sisi single parent, tunafanyaje watoto wetu majumbani jamani boss?
Okay. Okay, fine. Nimewasikia na nimewaelewa. Lakini hatuna budi, we have no otherwise. Kampuni haina pesa. Eh? Sasa basi. Okay. Haya majina nitakayoyataja hapa ni wale ambao nimewasimamisha kazi. Abdul, Mwenyeji Tenga na Bi Fatma. Nesalimu na Adija nitafanyia kazi nyumbani.
Sawa.
So you have the laptop?
Yes, I have it.
Yes, boss.
Okay.
Mbona sisi tutaenda
Sawa sawa, sisi tutaenda wapi sasa?
Niliowataja majina tapitia kwa mhasibu wetu, mpewe cheki zenu.
Sasa itakuwaje sisi tufute kazi?
boss? Sasa mambo gani haya bwana?
Ili yaani wenzetu wale wanaokaa hapa.
Huu ni mpango wa watu bwana.
Ah, umepangana nao ndio kupangana na bosi hao.
Walifanya njama.
Huyu nafikiri yuko na nini?
Huyu secretary atatuambia vizuri.
Jamani, hakuna mpango wowote.
Ya.
Corona ndio imeharibu kila kitu katika ulimwengu.
Mbona sasa corona imekuwa sisi sio nini?
Mbona tushika sisi tena tushika
Ah, twendeni bwana.
Jamani, tusiharibiane
Sio hivyo.
Twendeni.
mahusiano. Jamani, tusiharibu mahusiano
Tusitengane kwa sababu ya
Twendeni
yetu.
corona.
tutoke.
sasa
Fanyeni kazi wenyewe.
Tupendaneni jamani.
tufanye nini? Tufanye nini sasa sisi?
Ah, na hivi vyombo pia havijaoshwa. Alafu mahali penyewe pia mpachafu. Watoto wa siku hizi. Fatuma! Fatuma! Fatuma!
Dade mama.
Dade mama, hebu njoo hapo, fanya nini huko?
Nilikuwa nafanya revision mama.
Revision na hujaosha vyombo mwanangu.
Si nitosha baadaye mama.
Osha vyombo mwanzo. Osha vyombo kimaliza ukafanya kazi zako huko.
Ah, sawa.
Ah, mtoto mvivu, wewe sijui ulifanana na nyanya yako wala vipi.
Mama, lakini sasa nilikuwa naanza kusoma soma mwanzo ndipo niendelee na kazi za nyumbani.
Lakini nini? Mwanamke huanza kuosha vyombo vyake akafanya usafi kwa nyumbani, alafu akaenda nini tena mwanangu? Nini tena? Nini mama?
Nasikia kutapika.
Ah! Oho. Fatuma mwanangu, huenda hizo zikawa ni dalili za ujauzito. Niambie mwanangu, uko mjamzito?
Sijajua mama.
Kutapika. Eh? Fatuma, uko mjamzito wewe? Hebu nieleze, ujauzito huo ni wa nani Fatuma?
Mama, nilikuwa nikitongozwa na yule Salimu wa bodaboda mama.
Eti?
Salimu wa bodaboda.
Salimu wa bodaboda? Yule kijana anayopita na hapa nyumbani kila siku. Fatuma, nitaweka wapi roho yangu mimi? Mtoto mdogo wewe, ukiamua shule watu waenda kesho utaenda vipi? Lakini mwanangu,
Mama. Mama, naomba unisamehe mama.
ati mimi nikusamehe? Siwezi kukusamehe, siwezi kukusamehe.
Nisamehe mama.
Baba yako akijua, nitaweka wapi roho yangu?
Mama.
Nisamee mama, sikujua mimi yatakuwa haya mama.
Kila siku nenda kwa kina Zuleha, nenda kwa kina Mwanamisi, unaniletea ujauzito hapa ndani ya nyumba eh? Nitaweka wapi roho yangu mimi? Umenifanya mfano wa buibui, sio stiri mvua wala jua.
Kuendelea nini hapa? Baba yake akijua nini? Nawauliza, mbona maji macho kodo kodo tu hapa?
Hakuna kitu kinachoendelea hapa, hakuna kitu chochote kinachoendelea mme wangu.
Mbona mwalia kama hakuna kitu?
Hata baba, mi kwa asili nafanya tu kuigiza kulia.
Mwajua kwamba nyinyi mmenifanya mimi babu jinga hapa.
Sio hivyo mme wangu, hakuna mtu anaelia hapa.
Sio hivyo vipi? Mbona nyote mwalia? Sikilizeni eh? Nyinyi mwanza kunikoroga koroga kama mpira wa kona, na haya matatizo yenu hapa ndio yamepelekea mimi mpaka nikafutwa kazi.
Ah, mume wangu, yaani umeachishwa kazi.
Ndiyo, nimefutwa kazi.
Ah, mume wangu,
Ah, baba, umefuta kazi kweli baba?
Ndiyo, nimefutwa kazi.
alafu hizi loni zote sisi tutazilipa nini jamani?
Mungu wangu eh. Mama, mama. Mimi naona heri nijiue nitoke hapa duniani.
Ah, Tuma mwanangu,
We, wajiua kwa nini wewe? Hebu rudi hapa wewe.
Nije katika hizi hali na kama hapana kazi hapa nyumbani watu watakula nini?
Rudi hapa. We mamake, hebu mregeshe hapa. Wewe nakujua kwa nini? Hao wenzetu wote ambao wanalala njaa huku wanajua. Kwani kuendelea nini hapa? Mbona hamtaki kuniambia? Wewe mamake Fatuma. Mamake Fatuma.
na
Tafadhali sije nikakukarambua makofi. Niambie kunaendelea nini hapa? Mbona nasema nataka kujiua wewe? Tafadhali hebu niambie, niambieni kunaendelea nini?
mtoto
Mtoto ana nini? Mtoto ana nini?
ana mimba.
Yaani mwanangu una mimba? Hebu rudini hapa, rudini hapa. Mwanangu, mimba hii ikaitwa wapi?
Mkambe yule Salimu ile wa bodaboda.
Mwanangu. Eh? Kila siku unaniambia sijui uenda kufanya revision, uenda kustudy kwa wenzako. Kumbe upata wakina Salimu wa bodaboda.
Wenyewe habari zenu huku?
Salamu.
Salama tu sijui wewe.
Salama, hakuna nini? Niko huko nyuma napata shughuli zangu, lakini nasikia hakika ndio nini karibu na nini?
Alafu nyinyi nanyi mkisikia mambo ya misaada huko hamtuambie. Mkisikia kelele ndio maji.
Jirani muhimu.
Haya, huyu ni mjamzito huyu.
Ni mjamzito.
Ni mjamzito na yote ni huyu mamake.
Ah, sio mimi, muulize mtoto mwenyewe.
Ah, msilaumiane jirani zangu, msilaumiane. Kuwa na ujauzito kwa huyu msichana sio kwa saa zote kumwe mateta. Huyu atakuwa na ujauzito wake na atajifungua na atarudi shule. Hakuna tatizo. Korona isiwe sababu ya kuwa sisi kila mara twakosana. Huyu msichana atajifungua na atarudi shule. Muhimu tu ni kupata masharti. Mwe mwosha mkono kila wakati, mwepukane na vikundi vikundi na barakoa msiziache. Na huyu msichana, huyu aliyokupa wewe ujauzito, sheria itafuatwa. Lakini nawaambia msikosane sababu ya nini? Sababu ya huyu msichana ni korona tu hii na itaisha hii korona.
Haya,
Muwe na
Asante dada,
tumekuelewa.
amani na maelewano. Sawa?
asante dada kwa wasia wako.
Ah, asanteni.
Karibu.
Haya, tumekusikia. Na urudi pia wakati wa kugawanywa unga usitulie. Hebu twendeni huku ndani. Fanya nini hapa? Ingia huku ndani wewe.
Oya mwana, vipi?
Sema jembe mwanangu, sema kabisa.
Polisi yenyewe hatujaharibika mpaka sasa hivi, usijui unaniambiaje mwanangu.
Hebu tuamke kwanza, maneno mengine atakuja baadaye baba.
Oe, oe.
Oya baba,
Ah, majembe. Ah, bimdashi.
inakuwa
Niambie.
Poa mwana,
Ah, wewe mwanangu, mbona amshi popo huyu? Amsha popo mwanangu.
fastika mwanangu, kubaya fastika.
Amsha, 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 amsha. Ah, sasa wanangu, mbona mchakato wa jana? Ah, oya unalala mwanangu.
oya hizi baba, inakuwaje
Unalala.
Mpe dawa,
lakini?
Ah, sasa mwanangu.
mpe dawa. Tosha baba, tosha. Kitu yenyewe itoshi hiyo. Korona iliharibu kila kitu mwanangu. Oya.
Najisikia Ulaya.
Ishu itakuwaje ya korona? Korona imetuvamia washikaji, itakuwaje sasa?
Mi mwanangu ukweli, lakini mi mwangu mzee wangu mi nasikia shu kama mfuto wa kazi.
Ushaona sasa wewe watu wa ndogo ndogo, watu wa ndogo ndogo, si ndio mwanangu?
Ah, yule mgenge wako yule. Ah, Bimdachi, unasikia mambo yalivyoharibika, itakuwaje
Lakini sasa na kijipuni chake.
Oya, yule buda hajaachishwa kazi lakini ana cheki alipata pale.
sasa? Oya,
Ujaona mambo ya chapati, chapati, viazi.
Jana tulikula chapati pale nyumbani,
hiyo ishu itabidi basi tumvamie kama vipi we mseti kwa washikaji.
au si?
Ah, hatuna haina
Mimi nitatoka na zuna mwanangu.
Oya, alafu oya, nani vile jembe.
mambo
Jembe.
Wasikia?
na
Una lile duka la juzi. Kesho tuenda lile duka la pale nyuma la vioo mwanangu. Mavipi kila kitu fresh. Fresh, au sio?
Oya, mwanangu wewe walala wewe.
nipo akina ai ai ai
Muringa. Ringa tena. Amsha popo sasa.
Huyu wimbo wake sio huo.
sasa
Hapo hapo.
Alewa alewa.
acheni mzaa wenu. Oya oya, kama vipi mimi jioni nina mchongo.
Oya, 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 oya.
Ah, barakoa hizo.
Ah, vipi?
Vipi jamaa?
Wewe mwanangu haja kizembezembe tu hivyo, wengine polisi
Ah,
Ah, sasa mpango gani huo jamaa?
naye.
Mbona mko hivi jamaa?
Bimdachi huyu nani bwana analeta mizengo tena?
Hii ndo life yetu baba, hii ndo life hii.
Yaani Modi mazee, Modi wewe si mtoto wa jirani pale Modi, mbona uko hivi sasa hii?
Ah, usituzingue baba, kama utaka ngada sema tukupe ngada uchome,
Oya, haya maisha amejichagulia mwana haya.
au sio?
Jamaa, hii corona jamaa. Isiwe ndio tatizo, isiwe ndio sababu kwa nyinyi mujiweke katika mihadarati jamaa, sio poa hivi.
We baba sema mwanangu kilichokuleta hapa.
Sasa
Tuingilie maisha yetu mzee wangu.
Sikize jamaa, nyinyi mazee vijana wenzangu na nawajua vizuri sana. Yule Jembe namjua, Modi namjua. Nasikitika sana kama mko katika hali hizi jamaa, sio poa. Sisi vijana bwana tuko na nafasi kubwa sana za kufanya. Si mnatambulika sana serikalini jamaa. Kuna pesa kule za vijana zinapeanwa, eh?
mwanangu,
Vijana wanaandikwa kazi tofauti tofauti. Mbona jamaa tuwajitosa kwenye mihadarati jamaa?
mbona sisi hazitufikii hizo kazi?
Jamaa point.
Ongea tu kazi kazi.
Ah, sikizeni jamaa, mimi nimekuja na habari muhimu bana.
Sana,
Mmekuja na ishu ya maana ama kutuzingua tu, kutupita pita tu mitaani kwetu hapo, tutakuzibua ujue. Nituambie ishu ya maana tukuelewe.
au sio brother?
Mimi vijana wenzangu, sisi ona nyinyi mnapata shida kiasi hiki. Sisi nataka muambatane na mimi. Twendeni kule jamaa, kuna vijana wanaajiriwa kule. Eh? Twendeni bana tukaajiriwa, kwa sababu vijana wengi sana unaona mitaani wanafanya kazi. Mbona nyinyi mko katika mihadarati, mnajitosa mihadaratini jamaa? Corona isiwe sababu.
Oya Mudi.
Ongea kitu cha pointi mwanangu, si tuenuke hapa
No, nini
Sasa sikizeni, sikizeni.
Point hiyo, point hiyo
kilichokuleta nini?
Sikizeni.
Jembe sema nini kilichokuleta hapo, ama
jamaa.
Kwanza hamja maintain social distance.
utazunguka sasa hivi?
Mnastahili kukaa mita moja baina mwingine. Alafu isitoshe jamaa, hamna hata barakoa.
Oya Dula. Oya Dula. Lete hizo bakora ulizozileta alafu utuandikishao majina ama vipi?
Sikizeni, mimi majina yenu nitachukua, ninyi muambatane na mimi, twendeni mpaka ofisini. Kwanza nikawapatie barakoa, alafu niwaandikishe kwenye mradi ya vijana.
Au si? Au sio? Sasa saa ngapi hiyo?
Sasa hivi tuchangamke, twendeni kule ofisini.
Ongeongea tu
Oya jembe,
sasa.
Ah,
Twendeni jamaa.
twendeni mwanangu.
au sio?
Tumemsikia ameongea point huo, lakini kama una pesa bwana mbwaga wewe.
Twendeni.
Oh, kidwanzi huyu mwanangu naye.
Asha, Asha mjukuu wangu.
La bibi.
Hebu njoo tuzungumze mambo yetu hapa. Sogea hapa dada. Nakwambia hivi mjukuu wangu, hii corona sio hiyo na tangu ilivyoingia. Biashara ya vitumbua sifanyi, ya mikate ya sinia sifanyi. Sisi shida kwa shida. Waonaje mjukuu wangu kwenda kazini? Basi ya hotelini, kazi ndani ya nyumba, tusaidike. Tutakaa hivi na shida sisi mpaka lini? Shida zetu hazitaisha mpaka lini? Mjukuu wangu nenda kazini, ukatafute kibarua, tusaidike na sisi hapa. Maana haya maisha ya shida sisi mpaka lini sisi?
Sawa.
Angalia vile tulivyo sisi.
Sawa bibi, nitaenda kazi.
Na biashara sifanyi kwa sababu ya corona.
Haya, bibi na mjukuu wake wanaongea.
Tuzungumza hayo maisha.
Bibi yangu, maisha ni magumu kweli, kwa sababu kule kwa ule bwana anakofanya kibarua imeshindikana. Huyo bwana alifutwa kibarua, leo ni siku ya tatu.
Mungu wangu, ndio hayo nilikuwa nakwambia mjukuu wangu. Hizi shida hazitaisha. Nenda kazini kwa watafute kazi.
Stop the market. Nani aende kazini?
Huyu mjukuu wangu ende kazini.
Yaani huyu mjukuu wangu aende kazini?
Tutaishi na shida mpaka lini?
Hiyo napiga marufuku. Aendi kazini, wabaki hapa hapa.
Waniambiaje? Wewe huna kitu na hutaki kwenda kazini.
Mimi sina kitu.
Wewe huna kitu.
Mimi sina kitu. Mimi sina kitu nakuuliza.
Ah, huna kitu. Huna kitu.
Mimi
Huna kitu. Na lazima ataenda kazini. Sitaki, lazima mwambie ataenda kazini. Tutaishi na shida mpaka lini mimi? Nitaishi na shida mpaka lini?
Maye.
Lazima aende kazini. Sikiza kwambie wewe Asha.
Mimi sina kitu. Mimi sina kitu.
Huna kitu. Kwani unataka kukubali kwamba huna kitu kwa sababu gani?
Kare yangu mino ya radi.
Sasa shida iko wapi? Huna kitu. Aende kazini aje tusaidie, hutaki. Wataka tufanye nini?
Yaani bibi yangu umefikia wakati mpaka wanitusi.
Tutaishi na shida mpaka lini sisi?
Mimi sina kitu.
Hey, habari zenu? Kuna nini mzee wangu? Niko hapo nyumba jirani lakini nasikia kelele.
Mama.
Kuna nini?
Sina kitu mimi, sina kitu. Aniambia sina kitu.
Tulia mzee wangu. Birukia, kunaendelea nini hapa?
Sikiza kwambie mama.
Basi kabisa.
Hapa sisi tuna shida kama unavyotuona. Mjukuu wangu haendi popote, haendi skuli, anaenda hakuna skuli. Mimi biashara ya vitumbua sifanyi, mikate ya sinia sifanyi. Nitasaidika na nini? Ni mjukuu wangu ende zake akatafute kazi. Basi kazi ndani ya nyumba, ya hotelini, ili nami nisaidike. Hataki na yeye hana chochote.
Bibi, hilo swala la kusema kuwa msichana aende kazini, mimi sikuungi mkono. Huyu bado ni mtoto mdogo na hafai kwenda kufanya kazi. Kwenda kufanya kazi huyu mtoto ni kama kudhulumu haki yake. Kweli hii korona ilikuja na iliharibu kila kitu hapa nchini. Uchumi umedorora, biashara zimeharibika na hata watu wamekosa makazi. Lakini hapa leo nimekuja na habari njema. Kuna kampuni itakuja pale Polytechnic kesho ambao wanapeana msaada kwa watu wazima, wajane, walemavu, hata watoto mayatima. Ndio maana nimekuja hapa kwenu leo ili niandike majina yenu na kesho mfike kule mpate msaada. Natumai utawasaidia. Kweli korona ilikuja na tutaishi nayo. Kitu cha muhimu ni kuzingatia masharti uliopewa na Wizara ya Afya ambayo ni kuvaa barakoa na kudumisha usafi kila wakati. Sawa sawa mzee wangu na bibi. Na huu wakati wa korona hatufai kugombana. Tunafaa tuishi kwa amani, upendo na uwiano.
Sisi hapa alikuwa tuishi na amani tena sana, lakini hili janga la corona ndio lilileta umbea hapa kwetu sisi.
Kabisa.
Ndio nimetangulia kusema tusigombane kila wakati mkavunja mapenzi yenu mlioanza kwa muda mrefu. Sawa sawa mzee wangu. Kwa hayo machache, naomba mnipatie majina yenu ili niwaandike kwa kitabu changu hiki. Bibi.
May it be an evening star shines down upon you. May it be when darkness falls, your heart will be true. You walk a lonely
Wanakijiji, korona ni kweli ipo na hatuna budi kuishi nayo. Sisi kama kampuni tumeona kwamba tujiungeunge. Mapato yetu ni madogo ndiyo, lakini hivyo hivyo jamii inaumia. Hivyo basi tumechangachanga, tumepata hiki kidogo na hakika kitasaidia. Wakati wa korona ni wakati wa kuoneana imani, sio wakati wa kupigana na kutengana. Ni wakati ambao sisi wenye nafasi zetu tunatakana tujenge amani, upendo na uwiano katika jamii, ama sivyo wenzangu?
Ndio.
Hivyo basi kuna hivi vitu kidogo naamini mtaviridhia, na muda usio mrefu zoezi litaanza, itaweza kugawana. Sina mengi ya kuongea.
the shadows call will fly away. May it be you